Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Team Zari bado ameamua kumvaa Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameandika ujumbe wake, na ule ujumbe ukatafasiriwa kwamba ameamua kurusha kijembe kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady kwa sababu sasa hivi ni mtu ambaye anasambaa na trend sana na videos kimuonyesha yupo yeye pamoja na Chopa. Sasa wanadai kwamba Hamisa hiki kijembe kamrushia Zari the Boss Lady kwa sababu ndio mwanamke ambaye anaonekana anakuwa na post sana, wanapostiana sana yeye pamoja na mpenzi wake, wanapostiana mno mitandaoni. Kwa hiyo Hamisa yeye anakwambia kuna watu ambao wana wapenzi very presentable but hawana vielele vya kuwaposti. Akisema kama si mnaniona kama mimi, yeye maana yake yeye ana mpenzi ambaye anaweza kumposti sehemu yoyote na akakubalika na watu, lakini hana kielele cha kumposti. Na watu wengine wakasema, wakamsupport Hamisa Mobetto akasema kwamba kabisa Zari the Boss Lady anakuwa na posti kila mwanaume tu anayemtongoza kubaliana anaanza kumposti. Wanadai kwamba je, kuja afikie miaka 60 atakuwa mposti wanaume wangapi? Kwa sababu kuna wengine ambao unamposti alafu kumbe lengo lake ni si tena kuwa na wewe, anataka tu akishakujua anakuacha. Kwa hiyo Zari wanadai kwamba hajihakikishii kwanza akapata uhakika kwamba huyu hapa kweli anania na mimi, ameshafikia hatua kubwa sana, acha nifanye kumintroduce kwa watu. Lakini Zari the Boss Lady pia alisema huyu mwamba ameanza kumtongoza miaka 3 iliyopita. Umeona, kwa alikuwa anamfuatilia kwa chini chini vitu mpaka sasa ameamua kumkubali, maana yake kashamchunguza, kashamjua huyu anafaa. Ndio maana sasa hivi mapicha picha, ma videos yanakuwa ni mengi sana. Huo ni mjadala ambao ni mzito sana. Sasa Team Zari wenyewe wakaja kumwambia kwamba presentable gani wakati una date na wanaume za watu? Presentable gani wakati una date na wanaume za watu? Utamposti nani wakati kila siku unabadilisha wanaume madanga kama wote, halafu wote ni wanaume za watu? Acha kujifanya hapa katukana. Lakini anamwambia kwamba utamposti nani wakati kila siku unabadilisha wanaume na wanaume unaowachukua ni wanaume za watu, manake wameoa na familia zao. Kwa hiyo utapataje ujasiri wa kumposti mume wa mtu kwenye mitandao ya kijamii wakati mwanaume mwenyewe unakuja kwa naye anakuwa ameshakuzuia, anakuambia endelea kufichwa, endelea kufichwa kama vidonge vya ARV maisha yako yote. Usifikiri Zari ni level yako hata siku moja. Hao ni Team Zari, Zari Nation. Huyo akaja kusema kwamba huyo ni mdangaji, anamsema Zari sura ana mashavu yake kama sambusa, mjinga huyu. Huyo anajiita Lisa underscore Bly underscore Charles underscore forever akasema kwamba mbona anajisema mwenyewe sasa jamani. Anasema kwamba shangaa wakati anafichwa kila siku hajawahi kupostiwa sehemu yoyote. Huyo anasema kwamba presentable ya jamani, jamani, matusi hatari. Presentable ya kipuzi, jealous will kill you. Ushaoa bokoboko Taylor, ARV, tulia, dozi kuingie. Siku zote wewe unafichwa, hujawahi kuwekwa wazi hata siku moja. Alafu unajifanya eti tuna wanaume presentable. Kwa kipi, kwa mwanamke, kwa kipi hasa mwanaume gani ule naye ambaye ni presentable? Unasikia kwamba we know she is presentable in front of hotel doors and the corridors. Asema presentable when Fally Ipupa rejected her local self on stage. A presentable when Diamond Platnumz and his family rejected her. Asema presentable when snatching others people husband. Huyo ndo mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu mwingine anasema kwamba akia nani amenishinda tabia mwanamke. Sidhani kama na yeye ana ujasiri wa kuongea kwamba ana mwanaume ambaye ni presentable yupi. Wasema mbona picha ulizompiga Mondi ulivujisha? Okay, anasema kwamba mbona picha ulizompiga Mondi ulivujisha nini kama haikuwa kihelehele? Pia hatujakuuliza kama una mpenzi au hauna. Ya nini kielele kutuambia sisi kama una mpenzi? Unafichwa kama ARV alafu unajifanya eti wewe huwezi kutangaza mpenzi wako. Wapi na wapi? Wasa kwamba nimejisikia kucheka leo jamani. Ka sasa huyu mwanamke ana wivu sana baada ya kumuona Zari the Boss Lady ana trend na anatafuta namna ya kuweza kuongelewa na watu, lakini tumeshamjua na hatuna time naye kabisa. Wanasema Zari ni mshamba, ndio maana anaposti. Sidhani kama atakuwepo kwenye hii page tena. Wanamjadili Hamisa alafu anakuja kumsupport Hamisa na kusema kwamba Zari ni mshamba, ndio maana anaposti posti sana huyo mwanaume wake. Huyo anasema kwamba presentable gani, wache wenye bahati zao wawekwe public, yeye aendelee kufichwa kama jipu la kwenye sehemu za siri.
Okay, sasa kwamba anajitekenya na kucheka mwenye maskini na kasura kake kama Smeagol kwenye Lord of the Rings. Wanasema kwamba ukiona hana kiherehere ujue anatoka na mume wa mtu, sio bure. Au kaisha nyakua bwana wa shoga yake. Ila Zari anawaumiza vichwa sana watu hawa. Kila siku wanateseka. Anasema kwamba maana haona jipya mjini. Zari anatamba tu, anazidi kuwakimbiza na kuwanyosha. Wanasema mdangaji huyu, nguvu ya kuposti bwana wa mtu anatoa wapi? Alafu unaweza posti mtu haja kuclaim, mtu mwenyewe hakupi attention. Mdangaji mkubwa, udangaji wako ndo unakuponza. Huwezi kupata mwanaume ambaye atakuweka public au wewe mwenyewe utampost kwa sababu wote ni wanaume za watu. Akasema kwamba hapa ametukana sana, ametukana. Anasema kwamba si yeye ndiye alienda hadi kwa mganga na kujivisha pete, alafu anajifanya eti yeye hawezi kuweka vitu public. Jamani, wewe kwamba haha jamani which mpenzi aliyenaye hasa au ni mume wa mtu? Timu ya RV tujuane hapa. Wanasema kama huruma imenibamba, apendi kwa mfano, huruma imenibamba, ampendi nani kwa mfano? Naye ampende nani kwa mfano? Mwanamke ambaye ni cheap kiasi hicho, kila mwanaume kashatembea na wewe. Sasa Hamisa kweli jamani, katembea na wanaume wangapi jamani? Mbona msimgizie mtoto wa watu? Yaani wale ambao tunawafahamu haraka haraka ni nani, Majizo, Diamond, labda na Fred Mjabei kwa mbali. Lakini watu waenda mbali na kusema na Likiloze pia akiwemo. Hao ndio wanaume ambao wanaweza kuwa wanafahamika kwa haraka haraka. Wanasema kwamba kwani Likiloze alikuwa presentable? Wanasema kwamba just reading did show how small her brain is. Wanasema anafichwa kama dawa za HIV. Wanasema kwamba huyu ni wa kuchezewa tu na kuachwa. Hana permanent mwanaume ambaye anaweza katoka nje na kusema kwamba mimi natoka na Hamisa Mobetto. Nani huyo kwanza kwa mfano? Unasema kwamba before calling someone mdangaji, first ask yourself kwamba how many men have you ever slept? Cause all women are in the same categories. Jamani kaandika hapa kwamba kabla mjaanza kumtukana Hamisa Mobetto kumuita mdangaji, basi kwanza jiangalie wewe upo kwenye kundi gani, ushatembea na wanaume wangapi wewe mwanamke. Na sio unamuita mwenzako ni mdangaji wakati mwenyewe una list ya wanaume zaidi ya 10, 15, 20 mpaka 30. Kwa hiyo msimuite mwenzako mdangaji wakati mwenyewe una tabia hiyo hiyo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Team Zari wakimshambulia mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kuwa ameonekana amerusha kama kijembe fulani hivi kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wakasema kwamba hautujui, Team Zari wakabidi wamshambulie na wao kadi ya wawezavyo. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako step, lakini kama ndo mara ya kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.